Wewe utajuaje kama kitovu changu nimeunganishwa na ulimwengu wa giza? Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kuna mambo yanatokea nashangaa, hivi imekuwaje? Hili limetokea tokeaje? Na watu wa jinsi wanakuwaga wabishi.
Ndiyo.
Wabishi. Bwana akikuweka huru, niko huru kweli kweli. Mbona maisha yako yamepinda hivyo?
Ndiyo.
Unahitaji neema nyingine. Kuna mambo uyajua ulimwengu wa roho, upambane nayo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu ambaye kitovu kinamilikiwa na adui, kwanza kabisa atakuwa na maumivu ya tumbo mara kwa mara.
Ndiyo.
Kila saa, tumbo langu jamani, tumbo langu jamani. Akinywa dawa jipoa, tumbo langu jamani. Nimeenda nikaambiwa na minyoo. Hiki kitu ni cha kiroho.
Yes.
Dawa ya minyoo haioni vitu vya kiroho.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine kitovu cha mtu kinauma. Nilikuwa na mtu mmoja, binti, anaumwa na kitovu mpaka kimevimba kitovu, binti kimevimba kitovu. Jua kuna mahali kuna muunganiko. Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Wakati mwingine mtu ana gesi mara kwa mara tumboni. Mimi nilikuwa na mtu mmoja ananisuka zamani, lakini kila akisha kinywa changu tu nasikia
Ndiyo.
Nikajua kuna wageni hapa. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Yaani kila siku zote, kama wewe nini? Gesi tu, gesi tu. Mwenzangu nikamhama. Ha? Bwana asifiwe.
Ndiyo. Yes.
Hujui anaongea nini? Ulimwengu wa roho. Yaani mtapiga story hapa, mtaongea, akichukua kichanuo tu aanze, unasikia nini? Ni gesi tu. Nyie mnaosukwa sukwa huko nywele, sukwa na mtu unayemjua. Na kama hujamjua nunua nywele zako mwenyewe, zisemeshe.
Ndiyo. Yes.
Hizi rasta hizi kwa jina la Yesu nazichovya kwenye damu ya Yesu.
Ndiyo.
Kwa jina la Yesu, mikono itakayonigusa, roho yote ya kuzimu haitafanikiwa, haitaniweza kwa jina la Yesu.
Yes. Ndiyo.
Maana tunasukwa mahali mahali. Bwana asifiwe. Una mtu kama ni mwema tu na watu wanamkimbilia wote wanaenda kuwasuka, lakini unajua hujui chanzo chake, humjui.
Amen.
We omba tu kama hayapo, lakini si ushaomba.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, Lord.
Lakini wakati mwingine mtu anakuwa na vidonda vya tumbo vinamsumbua kitovu. Ukienda hospitali utakwambia una vidonda vya tumbo, watakupa dawa, wanasema haviponi, havina dawa, ni kutuliza maumivu, ni ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe.
Yes, Amina.
Wakati mwingine watu hupata mimba huharibika.
Yes.
Yaani mtu ana mimba kwa miezi mitatu tu inaharibika, miezi mitano inaharibika, miezi sita inaharibika. Akienda hospitali kwa daktari, anampeleka kwenye ultrasound, tuangalie tumbo la kitu gani mama. Anatafutiwa gaino mzuri sana, anachekiwa, anaangaliwa, ni ulimwengu wa roho.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Vitu unavyoviona vimekaa kiroho zaidi kuliko wewe unavyofikiria.
Ndiyo mama.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes, Amina.
Wakati mwingine watu huunganishwa vitovu kwa misingi mibovu.
Ndiyo.
Misingi mibovu husababisha ukaunganishwa ulimwengu wa roho na kitovu chako bila kujua.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio maana una hasira wewe, hakuna mtu anayekushika kwa hiyo hasira na umeokoka, una connection na ulimwengu wa giza.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanakuogopa. Yule acha, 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 acha. Hutamweza, acha, acha, hutamweza. Unasali kanisani.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tabia za mwilini na umeokolewa, kuna muunganiko wa kitovu chako na hizo madhabahu za giza.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, Lord.
Umeokoka lakini yani ukutana barabarani mpagani fulu. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Muunganiko ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unakaa kanisani alafu hauambiliki, wewe sio mwenzetu.
Ndio.
Leo rudi kwa Bwana.
Yes.
Ulimwengu wa roho umeukamata. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama mtu mzima anakufuata, binti yangu, naona jambo hili na hili na hili si sawa, amekuzidi umri. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini wewe mjibu, na wewe ndio una miaka 40 kwenye wokovu, unapomjibu mama, tusifuatane fatane. Tusifatane fatane tena, na kuheshimu sana, usinitafute.
Ndio.
Mtu huyo kitovu chake ulimwengu wa giza kimekamatwa.
Yes.
Leo natamka chini ya upako wa Roho wa Bwana, kila tabia, tabia za giza, hicho kitovu chako tunakutenganisha, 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 tunakutenganisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Leo. Yote. Leo. Kwa jina la Yesu. Inatenganishwa. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tayari. Tunatenganisha. Kwa jina la Yesu. Leo, leo. Kwa jina la Yesu. Tenganisha. Jina la Yesu. Yes.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.